Wadau wa maendeleo na uwekezaji nchini wametakiwa kuchangamkia fursa za kipekee zinazopatikana katika halmashauri ya wilaya ya Rungwe kutokana na maeneo mengi ya uwekezaji yaliyopo wilayani humo. Hayo yameelezwa na mkuu wa wilaya ya Rungwe Jafari Haniu wakati akifungua kongamano la biashara ya uwekezaji lililoandaliwa na Chemba ya wafanyabiashara TCCIA, Shirika la Misitu Tanzania TFS pamoja na halmashauri ya wilaya ya Rungwe, kongamano lililoambatana na kauli mbiu isemayo "Wekeza Rungwe kwa uchumi endelevu." Mkuu huyo wa wilaya amesisitiza kuwa ni wakati muafaka kwa Watanzania kutambua na kuchangamkia fursa mbalimbali za uwekezaji zinazopatikana wilaya ya Rungwe, ikiwa ni pamoja na sekta za kilimo, ufugaji, utalii, hoteli na shughuli nyingine za kiuchumi.
Kongamano hili la biashara na uwekezaji wilaya ya Rungwe ambalo lina kauli mbiu isemayo ya Wekeza Rungwe kwa Uchumi Endelevu linafanyika kwa mara ya kwanza likiwa na lengo la kuifungua wilaya ya kibiashara na kutangaza fursa za uwekezaji zilizopo ndani ya wilaya kuanzia sekta ya utalii, kilimo, ufugaji, uongezaji thamani wa mazao ya kilimo na mifugo na usafirishaji. Aidha, katika kongamano hili tutasikia kazi mbalimbali zilizofanywa na serikali katika utekelezaji miradi na miundombinu ya barabara, umeme na maji katika maeneo mbalimbali ya uwekezaji katika wilaya yetu ya Rungwe. Na baada ya kongamano hili tutakuwa na maazimio ambayo sekretarieti ya kongamano hili itayaratibu na inatamani kuona yanapangiwa mkakati wa utekelezaji wake kwa kushirikiana na sekta binafsi na sekta ya umma. Bado naona kuna udhaifu wa aina fulani katika uwakilishi wa sekta binafsi katika vikao vyangu vingi. Hivyo basi, natamani kuona tuna uwakilishi imara wa viongozi ambao watapelekea kuwa na mabaraza imara ya kibiashara ya wilaya, kuwa na vikao vya mara kwa mara na viongozi wa serikali vyenye lengo la kutatua changamoto za kibiashara na kusonga mbele ili kuiwezesha wilaya yetu kuweza kuinuka kiuchumi. Ninaamini ndugu zangu ama ndugu zetu wa TCCIA mkoa watatuamsha na kututoa hapa tulipo na tutasimama imara. Ofisi yangu itajitahidi kadri inavyowezekana kusimamia utekelezaji wa maazimio haya kwa kushirikiana nanyi wadau wote mliopo hapa ambao naamini yatakuwa na kwa manufaa ya sisi sote kama Wanarungwe. Natamani kuona utalii wa Mlima Rungwe na Ziwa Ngosi ukiunganishwa na utalii wa kilimo, maporomoko ya maji, migahawa mizuri, masoko ya matunda, nyumba nzuri za kulala wageni na kadhalika. Na kama nilivyosema, ule ulikuwa ni mwanzo kuweza kupanda Mlima Rungwe. Natamani kusikia mipango ya uelekeo wa sekta ya kilimo na mifugo ambayo italeta tija katika wilaya yetu ya Rungwe, kuanzia kilimo cha matunda, mboga mboga na vivutio vya vyakula. Nafahamu kwamba sisi kama Rungwe tuna utajiri mkubwa wa vyakula vya asili. Sasa natamani sana tunapoandaa pia makongamano haya ama matamasha, basi tuweze kuhimizana ili tuweze kuwa na wiki ile pia ya kuweza kuona vyakula vyetu vya asili. Tunaona kwamba sisi kama Rungwe miongoni mwa mikoa ya nyanda za juu kusini ni mikoa ambayo ni tajiri sana kwa chakula, lakini bado wenzetu wa afya wanatambua kwamba ni mikoa ambayo bado tuna udumavu. Sasa hili kidogo si swala jema kwetu. Naamini mkifanya biashara vizuri, serikali itapata kodi na tozo mbalimbali na itatekeleza kikamilifu mipango ya maendeleo wilayani kwetu. Mkulima atauza, mwenye duka naye atauza, wanajamii wote kwa ujumla watanufaika kwa namna moja ama nyingine.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa Chemba ya wafanyabiashara TCCIA Erick Sichinga amewaasa wafanyabiashara, wafanyakazi, wajasiriamali na vikundi mbalimbali kujiunga na chemba hiyo kwani kuna faida nyingi.
Tunao wakulima wadogo wadogo, wafanyabiashara wadogo wadogo ambao kwa sehemu kubwa wamejiunga kama vikundi. Nikichukulia mfano wa Mbeya, kesi nzuri ya Mbeya, tuna wakulima wa mboga mboga ambao wana ploti ni chini ya robo eka. Tunao wakulima wa strawberry, tunao mboga mboga kawaida ambao wana faida kubwa. Kwanza, wanapokea mafunzo ya ulimaji na uuzaji wa mboga salama. Pili, wanakuwa involved na miradi hii inayokuja kwa ajili ya kuwaongezea ujuzi, tija na jinsi ya kuzalisha mboga vizuri. Na tatu, wanakuwa na soko la uhakika. Tunafanya kazi pia halmashauri ya wilaya ya Songwe, tuna vikundi kama hivyo ambavyo vinawauzia migodi midogo na mikubwa, mboga mboga. Kwa hiyo hata hapa Rungwe tuna uwezo wa kuwakusanya wakulima wadogo wadogo wenye ploti wakatengeneza kikundi wakawa wanachama, tutawafikia na hizo fursa zote watazipata.
Wakati huo huo, baadhi ya wadau waliohudhuria kongamano hilo wameshauri kuwepo na mpango mkakati wa miongozo, yani dira, utakaorahisisha shughuli za uwekezaji na utambuzi wa maeneo bora ya uwekezaji, na kusema kuwa ili kufikia malengo ya uchumi endelevu ni muhimu kuwa na mipango ya muda mrefu inayozingatia mahitaji ya soko, sera za serikali na ushirikiano kati ya sekta binafsi na umma. Katika muktadha huu, wadau wamesisitiza kuwa uwekezaji katika sekta ya kilimo, hasa kilimo cha mazao ya kimkakati kama kahawa, parachichi na mazao mengine, ni fursa muhimu kwa maendeleo ya wilaya hiyo, huku sekta ya utalii ikionekana kuwa na uwezo mkubwa wa kuvutia watalii kutokana na mandhari ya kipekee ya Rungwe.
Waomba sasa hivi mheshimiwa, ile halmashauri zetu hizi mbili ziwe na dira maalum ya kitu tunachotaka kukifanya. Wanapotengeza dira ya taifa, tusibaki kusema dira ya taifa. Sisi tunaibadilisha, tunaitafsiri ile dira ya taifa inakuja kwenye halmashauri zetu. Nimeona hayo niyazungumze, sijui kama nimeeleweka. Vyombo vyetu hivi halmashauri sasa hivi zinafanya kazi kama vyombo vya utawala. Unajua, kwa sababu sisi tunaloga vitu vingi sana. Kwa mfano leo utasikia afisa tawala, lakini sisi tulikuwa na mkurugenzi wa maendeleo. Afisa tawala ni mtu anayetawala kwa sheria zilizopo, lakini mkurugenzi au meneja anajiongeza.
Kwa jina naitwa Robi, natokea Riverbank Fish Farm pale Kiwira, na mada yangu kuu ni kwamba ni kwenye upande wa ufugaji. Tumeongelea kilimo ambapo tunalima vitu vingi, tumeongelea kuhusu utalii, na kwenye utalii Sha ameongelea kuhusu ufugaji wa samaki. Ufugaji wa samaki kwa eneo letu la Rungwe naona kidogo tunausahau, na ilhali tuna rasilimali ambayo ni nguzo yetu kubwa ambayo ni maji. Ningependa sana serikali itusaidie, yani tuangalie upande huo wa ufugaji wa samaki, tuangalie jinsi gani tunafanya ili watu wa Rungwe waende kwenye mwelekeo wa ufugaji wa samaki ambapo ni kitu ambacho kitatuletea pesa.
I mean, hapa niko na hii framework hii ambayo I mean hii inahusisha halmashauri zote tatu hizi. Nikisema katika kuongeza thamani, kuna wakulima zaidi ya 5,000 katika halmashauri hizi, na kama mmekuwa mkifuatilia bei za kokoa utaona zimepanda. I mean, kwa wastani, I mean, eka moja inaweza kuwa mpaka na kilo kama 1,000. Kwa hiyo ukichukulia wakulima sema 5,000, average ya kama hizo eka 5,000, ukizidisha 5,000 mara 1,000 hapo unapata ngapi sijui. Sasa kama kila kilo shilingi 10,000, hapo unaongea mabilioni mengi sana. Kitu tunachoongelea mimi kutokana na swala la uwekezaji ni kwamba uwekezaji huo unawezekana na zao hili kama mfano, zao kama ni mfano ni kwamba hao wakulima, mwenyekiti wangu kaongelea swala la wanachama katika TCCIA, ni kwamba mkulima mwenye eka moja ana uwezo wa kupata mpaka milioni 10, na mimi nizungumzia thamani. Kwa hiyo huyo sio mkulima kama mkulima, ni mfanya biashara. Kwa hiyo hata utenganisho leo mkulima mfanya biashara kweli kitu kimoja. Kwa hiyo inamaanisha mimi hawa wakulima 5,000 wote wanaweza kuwa member wa chambers, lakini wakati huo huo tukija kwenye mfumo wetu wa kodi, amini huyo ni mlipa kodi. Kwa hiyo sasa ukipanua ile tax base, hao wote wanaingia ndani, lakini lazima wawezeshwe na lazima tuongeze thamani. Lakini pia wakati tumeongelea masuala ya mazingira na tumeona faida za mazingira, ni kwamba yote ni masuala ya mazingira.
Mtazamaji wa Clever TV, usikose kusubscribe, kulike na kucomment kwenye chaneli yetu ili uwe wa kwanza kupata habari zetu.